Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesifu juhudi zinazofanywa na wakulima kote nchini kwa kuzalisha chakula kwa wingi na hivyo kuliwezesha taifa kuwa na ziada ya chakula. Waziri Mkuu Pinda ametoa kauli hiyo mkoani Mbeya wakati wa mkutano wa hadhara katika mji mdogo wa Igawa wilayani Mbarali muda mfupi baada ya kuwasili mkoani humo kwa ziara ya kikazi ya siku 8. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Ni shamra shamra za mapokezi ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda mkoani Mbeya. Ziara ya Waziri Mkuu mkoani Mbeya imeanzia wilaya ya Mbarali. Amezindua maabara katika shule ya sekondari ya Igomelo.
Yaani inawezekana kwamba wakituletea walimu wakiwa wanatufundisha vizuri tutaweza kufaulu masomo ya sayansi.
Sayansi juu!
Kutokana na juhudi za wanafunzi hasa wa kike, mke wa Waziri Mkuu Mama Tunu Pinda, kama ilivyo kawaida yake ya kuwahimiza wasichana kutumia fursa iliyopo ya kusoma kwa bidii masomo ya mchepuo wa sayansi, kwa kuwa serikali iko nyuma yao.
Wanangu, napenda niwaambie kwamba tupende masomo ya sayansi, hasa kina dada, watoto wangu wa kike. Pamoja na changamoto mlizonazo, lakini na nyinyi wajibu wenu wa kusoma kwa bidii uko pale pale, hauwezi kufanya kwamba urudi nyuma. Kwa hiyo niwasihi sana, maana watoto wa kike tuna ile hali ya kuona masomo ya sayansi hatuwezi, sijui Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi msome masomo ya sayansi ili muweze kuwa wamama wazuri wa kisayansi huko mbele ya safari kutoka wapi? Mbarali, si ndio eh?
Wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya tayari imekamilisha ujenzi wa maabara kama agizo la Rais kwa 99%. Kilichobaki ni kemikali pamoja na vitendanishi ndani ya maabara hizi.
Halmashauri ya wilaya Mbarali imejenga maabara 48 ambazo zimekamilika. Kazi ambayo inaendelea kwa sasa ni kufunga mifumo ya maji pamoja na umeme na gesi.
Baada ya kukamilisha maabara hizo, wilaya yetu itazalisha wataalamu wengi wa sayansi kwa ustawi wa wilaya yetu na taifa kwa ujumla.
Pamoja na kusifu juhudi za wananchi wa wilaya ya Mbarali kwa kutekeleza agizo la Rais kwa vitendo na kwamba serikali iko katika kuhakikisha inaajiri walimu wa kutosha wa masomo ya sayansi katika wilaya zilizoitikia kwa wepesi ujenzi wa vyumba vya maabara. Lakini mtoto wa mkulima hajasita kuwapongeza wakulima kote nchini kwa kuliletea taifa heshima ndani na nje ya mipaka.
Kwanza nataka tumie nafasi kuwapongeza sana wakulima kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya. Tanzania sasa tunajivuna. Sisi hatuagizi chakula kutoka nje, kwa maana ya mahindi, tuna miaka sasa hatuhangaiki na jambo hilo. Kwa maana ya mpunga, tuna miaka kadhaa sasa ambayo hatuhangaiki na swala hilo. Hata vyakula vingine vya punde punde kama maharage na nini, hatuagizi kutoka nje, tunajitosheleza sisi wenyewe. Lakini hii ni kutokana na kazi kubwa ambayo wakulima mmeifanya. Kwa hili tunasema asanteni, tuwaombe radhi kwa kuchelewa kutimiza ahadi ya serikali ya kutokumkopa mkulima, lakini ilitokana na hali iliyojitokeza ambayo hatukuwa na ujanja nayo.
Kutoka hapa Mbarali, mimi ni Osache wa TBC.
Tumebanana banana serikalini.